Mafunzo haya yanawalenga nyinyi maafisa habari, mawasiliano na uhusiano, muweze kufanya kazi kwa uweledi na pia kujitathmini utendaji wenu, kwani nina imani baada ya mafunzo haya kutakuwa na mabadiliko katika utendaji wenu wa kazi. Aidha, mafunzo haya yatasaidia kupanga mikakati imara katika kuimarisha mawasiliano ya habari pamoja na kutoa ushauri mzuri kulingana na nafasi zenu, kutoa habari kwa umma kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais, ikiwemo miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa. Na waomba mwe vinara katika kutangaza shughuli mbalimbali zinazofanywa na Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais, mkielewa kwa majukumu mahususi ni kama nilivyoyaeleza. Lakini tusingependa kuona kila siku website ya Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais kila siku ndo ile ile tu. Ina picha ya makamo toka anaapishwa, ina picha ya waziri toka anaapishwa, lakini wakati kila siku kuna current issues za Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Kwa hivyo nikafikiri kwamba kila mtu afike mahali kila siku angalau aingie Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ajue kuna na nini. Na ni imani yangu kwamba kazi hii mnaiweza, kwa sababu nguvu kazi hii si ndogo, ni kubwa, mnaweza mkalifanya hilo. Naomba maofisa habari, mawasiliano na uhusiano mtumie ujuzi wenu na kuhakikisha mnatoa taarifa sahihi na kwa wakati zinazohusu Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais na taasisi zenu kupitia tovuti zetu, television, radio, magazeti, majarida, mitandao ya kijamii na kadhalika. Jambo ambalo litawezesha wananchi kufahamu majukumu yenu, nini tuna majukumu yetu, nini tunakifanya na nini tunataka wasaidie kukifanya, kipi tunakitekeleza na matarajio yetu, na pia kuiasa jamii katika kupungua kufanyika kwa yale matendo, lakini pia jinsi gani jamii inaweza ikashirikiana na Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais katika kutatua matatizo mbalimbali. Mazingira sisi ni waratibu tu, lakini kama wananchi wenyewe hawatotuunga mkono, basi kwa kweli tutaendelea kuwa na mazingira mabaya zaidi, kwa maana ya kwamba mazingira yetu yatakuwa ni yamevurugika, visiwa vyetu vitaendelea, kwa sababu wananchi hao inawezekana kwamba wataendelea kukata mikoko, hawajui kwamba mikoko ni kwa ajili ya kuhifadhi bahari zetu na ardhi yetu hii ya juu. Tutaendelea kupata maji ya chumvi kwa sababu chumvi itaingia ndani. Tukipuuza haya nini makatazo mengine kwenye ukimwi, tutaingia kwenye suala la jamii ambayo kwa kweli itakuwa yote imeathirika. Kwa hivyo lazima jamii wenyewe waweze kutusaidia sana. Kwa hivyo ni nyinyi mtakaofanya kubadilisha mindset za jamii ili sasa tuende pamoja. Speech na mambo yale yanahusiana nayo, kutake minutes. Sasa hayo ndio hapa ambapo naamini kwamba mnaweza mkajifunza. Kwa hivyo mkijifunza hilo, manake ni kwamba mnaanza kujitafutia daraja ya kusogea pengine zaidi. Mtajifunza uandaji wa documentary, kuhariri video na uandishi wa script, jinsi ya kuandaa press release na press conference, matumizi sahihi ya teknolojia ya habari kupitia mitandao ya kijamii. Naona juzi wazee huko Baraza la Wawakilishi wameshapewa tabu. Manake sasa hivi tunaambiwa sasa mtaepukana na matumizi ya karatasi. Sasa ili upate uweze kucomment, ufanyeje, upasti, utume, ufanyeje. Sasa na nyinyi mtasaidiwa zaidi hapa. Kwa hiyo nafikiri ni fursa adhimu ambayo nakuombeni mjitahidi katika siku mbili hizi, basi muitumie vizuri ili muweze kufanikisha hilo. Ni matumaini yangu kwa mafunzo mtakayoyapata hataishia hapa, bali mtaitekeleza kwa vitendo na itakuwa ni tija katika kufanikisha mawasiliano ya habari kwa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, taasisi zetu za serikali, na mimi mwenyewe nitakuwa naanza kuangalia kila mtu kafanya nini huko katika sekta ya habari. Maana ikiwa hamjafanya, maana kazi hazitaonekana Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais.
Kwa hivyo hiyo nitawa bypass wengine wakurugenzi, lakini nitakuwa nafuatilia nijue kwamba shughuli hizi zinafanyika.